The Network.
What's up, my good people, my champions? Welcome to the network, the only place ambayo tunakupa zile stories zote ambazo make headlines kwa hapa Bongo, lakini pia nje ya Bongo.
Yeah.
Kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa The Network, hicho kiwa ni Catherine, na humu ndani bwana, siku zote huwa siko peke yangu, niko na mwanangu Mnyamwezi fulani, mnyama mkali kutoka Mwambele. Ehe, Kizi, mambo vipi?
Poa.
How you doing? You look good.
Freshi. Unyama ni mwingi, you look good too.
Thank you.
Yeah, bana nimependa sana the way ambavyo leo umedress.
Oh yeah.
Yeah, design fulani hivi nilijua nilivyokuona.
Eh.
After that baada ya kutoka hapa unapanda zako pipa unaelekea zako Unyamwezini.
Oh yeah. Achana achana
Au unaelekea wapi? Tandale?
niko hapa hapa Bongo. So unajua the drip kawaida, the network, you know.
Anyways.
Eh bana, kila siku hapa hapa Top Plus TV kuanzia saa 7 kamili za mchana hadi pale saa 7:30. Na bana, kwenye upande wa kibongo bongo leo tutakuwa na story ya kwake S2kizzy. Kama tunajua yeye, tunavyojua alianzisha ile ofa ya kuweza kuwapa wanachuo kuweza kurekod bure pale Pluto Republic. Sasa amefanya nini na nini kimetokea kwenye siku hiyo? Kaa hapo hapo. Lakini pia atakuwa na story ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Juma Jux kufikisha views milioni 100 kwenye upande wa YouTube pale na goma lao la Enjoy.
Jukes.
Lakini pia tuna story ya kwake Nanga.
Nanga. Yeah.
Nanga ameweza kuweza kusema kwamba hapa Bongo bana hakuna comedians. Sasa ni nini hasa kimemsababisha aweze kusema hapa Bongo hakuna comedians bali kuna machawa? Stay with us, usiende kokote, kaa hapo hapo, the only place, the network. What's up Kizi, what's poppin'?
Yeah. Bana kama kaa kama daos kama kawaida yetu sisi hapa ni kuhakikisha kwamba una enjoy katika upande wa burudani. Yes, ukiona hii sura ujue tunakupeleka mbele international, na leo katika international stories tuko na story ya Chris Brown Breezy.
Mbele mbele mbele.
Ni nini ambacho amekifanya? Usitoke kando TV yako.
Twende break fupi, alafu tutakaporudi tutakuja na zile story ambazo make headlines kwa hapa Bongo. Don't go anywhere.
The Network.
Yawezekana umetumia sabuni nyingi bila matokeo yoyote, lakini kama hujawahi kutumia sabuni za Zoazoa, hujawahi kuoga wewe. Sikiliza nikwambie, katika kulinda ngozi yako unahitaji sabuni za asili zitakazofanya ngozi yako kuwa kwenye muonekano mzuri bila kuwa na matatizo yote ya ngozi. Ndiyo maana Grace Product wamekuletea sabuni hizi za asili, yani Grace Zoazoa Manjano Soap, Grace Zoazoa Aloe Vera Soap na Grace Zoazoa Honey Soap. Uzuri wa sabuni hizi zitafanya ngozi yako kubaki kwenye ulinzi imara dhidi ya magonjwa nyemelezi ya ngozi. Lakini pia kwa wewe mwenye matatizo yote ya ngozi, sabuni hizi ndio suluhisho.
Binafsi nimeanza kutumia sabuni ya Zoazoa, ndo niliyoanza nayo, ambayo inazalishwa na Grace Product. Imeleta majibu mazuri.
Usijiulize jinsi ya kuzipata, kwa sababu kila duka la vipodozi na duka la Mangimangi lililopo karibu yako hizi sabuni zimetapakaa. Au fika katika ofisi za Grace zilizopo Segerea Mwisho ujipatie bidhaa hizi zote kwa urahisi. Kwa ushauri zaidi au mawasiliano, wapigie simu namba zifuatazo: 0782805777 na 0758999993. Ipende ngozi yako kwa kutumia bidhaa bora za asili kutoka Grace Product.
Kama unavyoniona mimi ngozi yangu sijachu nini hii, niko vizuri.
Zoazoa is the way to go.
The Network.
Okay, welcome back again ladies and gentlemen, boys and girls, mabibi na mabwana. Kama nilivyokuambia leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 10, na kwenye upande wa birthday bana, leo ni birthday ya mtu
Yeah. Anthony Joshua.
mzima Anthony Joshua. Lakini pia birthday ya kwake Keyshia Cole, huyu ni rapper pamoja na R&B singer kutoka huko nchini Marekani. Amezaliwa mwaka 1981 na anatimiza miaka 42. Lakini pia kwa upande wa kwake Anthony Joshua bana, huyu ni boxer, mcheza boxing zile ngumi fulani hivi, masumbwi kwa Kiswahili tuseme hivyo. Tall heavyweight fulani. Yeye anatimiza miaka 34, amezaliwa mwaka 1989. So happy birthday kwao. Lakini pia happy birthday kwa wewe ambaye unatazama time hii hapa, kama umezaliwa tarehe kama ya leo, ama mtu yoyote unayemfahamu amezaliwa tarehe kama ya leo, awe ni jirani yako, awe ni ndugu yako, baba, mama, mtoto wako, happy birthday kwao, more blessings and everything kizuri ambacho binadamu tunatamani kuwa nacho, au vipi? Sasa tukiachana na upande huo wa birthday bana, tuanze na story ambayo make headlines na story ya kwake S2kizzy Zombie.
Zombie you.
Ye bana alikuwa na ile ofa yake kwa wanachuo kuweza kurekodi bure Pluto pale kwenye headquarter fulani, bunge moja la studio la Kinyamwezi. Sasa yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, mwitiko wa wanafunzi umekuwa mkubwa sana, ameweza kutuonesha, lakini pia ameandika kwamba free recording kwa wanachuo support university talent. We rise by lifting others, happening now at Pluto Republic till Wednesday. Yaani kuanzia jana Jumatatu. Hiyo ofa ilianza jana Jumatatu, leo Jumanne, alafu pia kesho Jumatano.
Kesho Jumatano.
So kwa wewe ambaye ulikuwa unatamani pia kuweza kufika kuweza kurecord, bado hujachelewa, una siku ya leo, lakini pia una siku ya kesho. Lakini pia akaendelea kuandika kwamba today we opened the doors to creativity with a free recording session just for university students. It was a day full of raw talent, passion and unforgettable vibes. Stay tuned for the magic they created behind the mic. So let us wait tuweze kuona hayo maajabu ambayo vijana wameweza kwenda kuyaonesha pale Pluto Republic.
Maajabu.
So hebu tutazame video fupi kidogo ambayo imeonesha kuna wengine hadi wameweza kulala. Unajua time fulani ile ya saa 10 wako pale kwa ajili ya kuweza kutimiza tu lile lengo ambalo limewafikisha pale.
Yo, it's 4 a.m. in the morning, man, and people are sleeping outside, man. Imagine, bro, grinding. Crazy, man. God help these people, man. Mungu awasaidie watoboe da.
The Network.
Okay, Kizi umetazama pamoja na mtazamaji mmetazama video hiyo. Kizi bana yeye anawatakia Mwenyezi Mungu awasaidie vijana hao waweze kutoboa.
Yeah, I'm blessed.
You know, familia watu wanatamani kutimiza malengo, na ukiangalia muziki ni moja kati ya biashara ambayo unatoboa, yani ukitoboa umetoboa, inakusaidia kuingiza kipato kwa kiasi kikubwa sana, au vipi?
Yeah. Yes. Definitely. Yes, bana, big shout out to S2Kizzy kwa kitendo ambacho amekifanya.
Yes sir.
Ni mpongeze, lakini pia ni mshukuru kwa hatua ambayo ameichukua kusaidia vijana, lakini vijana ambao wanapatikana vyuoni. So tunaona mwitikio umekuwa mkubwa sana, watu ni wengi, inaonyesha kiasi gani kwamba watu wana vipaji lakini bado hawajaweza kupatiwa nafasi ya kuweza kuvionyesha vipaji vyao, ama bado hawajapata nafasi ya kuweza kuonyesha kile walichokuwa nacho mbele ya public.
Yes sir. Yes.
So S2Kizzy amechukua hiyo nafasi kuwasaidia hao vijana ambao wamejitokeza pale. It was amazing kwa sababu kuna watu ambao S2Kizzy alishare video clip ambapo kuna watu walikuwa wamelala, kwa maana ya kwamba pale chini wanapigwa na mbu, ili mradi kupambania ndoto na kutimiza ndoto, hustling.
Big shout out kwake. Yes. Wamelala pale nje. Wewe haso. Yaani lazima tu haso ili tuweze kutimiza. Yaani iwe isiwe tang'atwa na mbu nitafanyaje, lakini nitimize tu kile ambacho kimenifikisha pale. So big shout out kwake Stukizi.
Ndio. Ndio.
Hichi ni kitu kikubwa sana kwa kuweza kuinua vijana wa chuo. Sasa tutegemee tuweze kuona labda wanaweza wakatoka wasanii wakubwa sana baadaye, wanaweza kuwakilisha Tanzania kwa mambele zaidi kupitia muziki wao, au tuweze kutegemea kuona labda wengine wanaweza kupata nafasi ya kuweza kuwa manage yeye mwenyewe Stukizi, au kupata wasanii wengine wakaweza wakawasign kwenye record labels za music.
Ndio. Yeah. Yeah. Managed, yeah, na S2Kizzy. Yeah. Yeah,
So tusubiri tuone. Yes.
and we all know kwamba kurekodi kupata ngoma kwa kibongobongo sasa hivi kwa studio hizi ambazo zinapatikana Bongo ni very expensive, ukizingatia kwa wewe ambao unafanya muziki lakini bado huna kipato cha kutosha, kwa maana hauna management, unajisimamia mwenyewe.
Yes. Yes, kabisa.
Lakini ukisema uanze sasa kupambania ile michongo ya kuweza kutafuta pesa ukarekodi studio, kutafuta pesa ufanye video kali, sio kitu kidogo, ni changamoto.
Ni kazi. Definitely.
So S2Kizzy ameamua kuitatua hilo. So wanachuo endeleeni kujitokeza, lakini pia licha tu ya kujitokeza, hayo mawe na hizo nafasi ambazo mmezipata basi ziwe kazi za uhakika.
Yes sir. Yes, iwe ni tobo ambayo itakufikisha wewe pale ambapo dunia ikakufahamu, au vipi?
Yeah.
So tukiachana na story hiyo, tuende kwenye story nyingine ya kwake bana mchekeshaji huyu bana Nanga.
Nanga. Nanga mtu mbaya.
Nanga mtu mbaya. Yeye ameweza kusema kwamba kwa hapa Bongo sisi hakuna comedians bali kuna machawa.
Yeah.
Sasa
Okay.
sisi tunajua Bongo tuna comedians, lakini yeye anasema hapa Bongo hatuna comedians, tuna machawa. Hem, tusikilize kidogo alichokizungumza Nanga. Aliweza kupiga story na Vampire B20 kwenye Top 20 hapa hapa Top Plus TV, akaweza kufunguka juu ya mchongo wake.
Kila mtu kuwa comedian. Hichi ndio kitu kinanikwaza. Kwa sababu ukisema uwezi kualikwa na mtu kama wewe, unaalikwa na Mwijaku. Mwijaku nani? Mwijaku jua anawekwa kwenye kundi la comedian. Anachekesha nini? Doto Magari anawekwa kwenye kundi la comedian, anachekesha nini? Sijui unanielewa. Leo hii Si akininukuu vibaya dada, sawa, Suzibale anawekwa kwenye kundi la comedian. Je, wewe unatakiwa ujiulize, eh?
Mbona umeanza kwanza eti unaogopa kuchambwa?
Unajua changamoto? Hapana, hapana, wewe mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Yaani kitu ambacho kinakwaza ni kwamba mtu amefanya kituko kimoja, sio kuchekesha. Amefanya kituko kimoja kikaenda viral.
Okay.
Mnaenda kumchukua moja kwa moja, mnaenda kumweka kwenye comedian. Mnaenda kumpa wakati mgumu kutengeneza content kuaminisha yeye ni msanii. Ndio kinachowatesa watu.
Okay. Okay.
Si unanielewa? Hakika ni mtu ambaye alikuwa anafanya, wanasema motivation.
Motivation, yes.
Wanawake wamezichukua zile, wameweka mastatus. Haya, hakika naye anakuwa comedian.
Comedian sasa hivi.
Anachekesha nini?
Okay, Kizi umemsikiliza Nanga. Ehe, kwa mujibu wake yeye anasema hapa Bongo sisi hatuna comedians ila tuna machawa.
Yeah. It's really?
Kwamba watu wanawapa airtime wale watu ambao
Wana trend.
wana trend tu, lakini hakuna cha comedy wala nini.
Yeah, pia kuna watu ambao amewa mention kwa maana ya kwamba kwa nafasi ambazo wamezipata na heshima ambayo wanapewa, wanaonekana kama comedian, lakini bado kuna kitu wanafeli kwa maana ya kwamba sio comedian, ila imetokea tu kuna upepo ambapo umepita, alafu ukaenda na wale washikaji ambao wamewataja Nanga.
Yes. Yes. Ehe.
So kwa upande moja ama upande mwingine, Nanga ameelezea pia mafuta na maji yaweze kujitenga.
Yajitenge. Mwisho wa siku watu waweze kutofautisha, jamani, huyu ni comedian, huyu ni mwongeaji.
Ehe, tujue kwamba huyu ni msemaji, huyu ni chawa.
Huyu ni msemaji. Unajua kama alivyomsema Doto Magari. Doto Magari mimi najua ni mwongeaji, sio comedian. Yes, kwa hiyo mtu yote anasema anadhani kwamba Doto Magari ni comedian, wakasema kati ya macomedian, kwa mfano ukiulizwa yupi comedian wako bora hapa Bongo, ukamtaja na Doto Magari, hapo utakuwa umekosea. Ndio hicho anachokimaanisha Nanga, kwamba watu wajue kutofautisha comedians na waongeaji.
Na wasemaji, yeah.
Ehe. Hivi Kizi, unakubaliana na maneno ya Nanga?
Yeah, I accept it kwa
Ehe.
sababu kumekuwa na vitu vingi sana hapa katikati vinaendelea, kumekuwa na competition nyingi. Huyu anajiona yeye mkubwa, huyu anajiona anafanya sana comedy, huyu anaona wanazungumza sana. Yeah, lakini hao watu ambao wamewataja pia wana mashabiki zao. So mashabiki ndio wanaamua hivyo vitu vyote ambavyo vinaendelea kutokea, kwamba Doto Magari akistep na kuzungumza yale ambayo anazungumza, watu wakifurahi, basi wanamweka katika upande wa comedy, na comedians wengine waki step na kuzungumza, basi wanakuwa ni comedy.
Wa comedian, yes.
So wote wanakombainiwa, wanakuwa kitu kimoja, wanaonekana kuwa wote ni comedy.
Kitu kimoja. Kwa hiyo kitu
Hicho kitu kimemkera Nanga bwana, lakini mimi kwa upande wangu naona ni sawa, kwa sababu tunaona mtu kama Doto Magari alikuwa labda akuwa katika mitandao, alikuwa ni mwongeaji kama ulivyozungumza, kwa sababu
kimemkera Nanga. Ehe. Yes. Yes, uongeaji wake ndio umemsababisha watu waweze kumuelewa Doto sasa hivi ni nani, na ndio maana tunaona hata anapata hizo opportunities. Sijui leo kaenda wapi?
Kaenda wapi?
Leo kashirikishwa hiki, leo tunamuona yuko hapa, ni kwa sababu ya uongeaji.
Lakini pia ukimpa nafasi anaweza akafanya hiyo nafasi ya comedian, kwa sababu yeah, of course, na uhakika.
Are you sure? Una uhakika kwamba tukimweka Doto Magari pale kwenye stage akaweza kuchekesha watu mpaka wacheke?
Watu wanacheka, si mwongeaji anaweza akaongea kitu kikakufanya ukacheka.
Sasa hapo haukubaliani na nani na Nanga.
Nimesema kama ikitokea Doto Magari anataka kufanya hiyo issue na ukampatia nafasi, anaweza kuwa comedy, anaweza kufanya bwana.
Ya kwako labda labda, lakini natumai mmeweza kumsikia Nanga alichokizungumza pale Top 20 alipokuwa na Vampire.
Anaweza kufanya. Yes.
Kwa mujibu wake, jamani, mjue kutofautisha kati ya comedians na wase.
Ya comedians na wasemaji, wazungumzaji, tamthilia kibao.
Yes. Sawa, tukiachana na story hiyo, tuangalie story nyingine ya kwake Juma Jux pamoja na Diamond Platnumz bana. Enjoy imefikisha views milioni 100 huko YouTube.
Wow.
Sasa hii ni moja kati ya ngoma ambayo imefika mbali sana ya kwake Jux. Ukiangalia history ya muziki wa Jux toka alipoanza mpaka time hii hapa, hiyo ndio nyimbo yake ya kwanza kuweza kufikisha views.
Kufikisha
Wachana na Ololufemi yenyewe ilifikisha wale wasikilizaji kwenye Spotify, nazungumzia Spotify, lakini pia Audiomack, Apple Music kule ilishika namba za juu juu, namba moja moja, namba ngapi, lakini hii sasa Enjoy yenyewe imeweza kufikisha views milioni 100 huko YouTube.
Audiomack, yeah. Apple Music. Cheza sana.
Lakini kwa Diamond Platnumz yeye kitu sio cha kushangaza.
Naona pale katika Insta story yake akaandika another
Wote yes, akaandika another one.
Another one. Kwa hiyo another one.
Another 100 viewers.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana na alishazoea kwake yeye kwenye ngoma zake kufanya poa, lakini pia Zuchu yeye ni mmoja kati ya wasanii kufikisha views wengi huko YouTube. Yeye ngoma yake ya Sukari alifikisha, I mean, viewers milioni 105. So ni moja kati ya Jux naye ameingia kwenye list hiyo ya watu hao ambao wameweza kufikisha views wengi kwa hapa Bongo. So big shout kwake Jux. Sasa tusubiri tuone, je, Ololufemi na yenyewe itafikisha hao hizo numbers kama ilizofikisha Enjoy.
Jux by the way anaenda international kwa sababu tumeona saizi ameamua sasa kufanya ule muziki ambao mashabiki zake siku zote walikuwa wanahitaji afanye, kwa sababu tunaona Jux ni msanii mkubwa, ana brand ya mavazi ambayo inafanya poa, lakini kwa nini alikuwa penetrate kimataifa?
Yes. Yes.
So tunaona kuna mitego fulani hivi ambayo anaitengeneza kuweza kuzungumzika zaidi nje ya Tanzania, kwa maana ya yeah.
Anamtukoba anamtumia Diamond sasa.
No, sijasema hivyo.
Ehe. Unataka kusema nini?
Sijasema hivyo.
Ehe.
Nimeona labda amekaa mwenyewe amefanya tathmini zake baada ya kugundua sasa kuna uhitaji wa kuenda nje ya Tanzania, kwa sababu nikisema nje ya Afrika bado Jux.
Yeah, ngoma zake. Yeah, bado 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 bado.
Nje ya Tanzania kuzungumzika zaidi especially East Africa. Kuna vitu akivifanya vitaweza kumfikisha, ikiwemo kama hizo kumchukua shemeji kutoka Nigeria, kumleta hapa kuangalia show.
Tukaweza kufanya collaboration. Yes sir. Na hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimemboost sana kwa Jux kwenye muziki wake, pia kimemboost sana.
Yeah, lakini pia kufanya kazi na Diamond mara kwa mara kumemboost pia. Diamond sio msanii mdogo, akikupa nafasi ya kuweza kuonesha ulichokuwa nacho.
Yeah, Diamond lazima uitumie. Yes, itumie ili uweze kuinuka.
Hata Jay Melody
Jay Melody kwamba anaweza anafanya poa.
baada ya kufanya kazi na Diamond
Oh yeah, yani imemsaidia kufikisha.
imemsaidia uaminifu pia.
Yes.
Unajua saa hizi ndoto ya wasanii wengi sana ambao wapo katika game au A-list, B-list, C-list, hata D huko E, ni kuweza kufanya kazi na Diamond Platnumz.
Yeah.
So ukipata hiyo nafasi, kwanza unatakiwa ujitathmini wewe ni nani. Kuna wasanii ambao wanafanya poa wengi wengi wengi, lakini bado hawajaweza kupata collab kutoka kwa Diamond Platnumz.
Sana kibao. Yes.
So kichwa kama Simba kikikuamini na kusema yo, let's go, let's do this, na ndio maana maajabu obviously yanakuwa yanatokea.
Yana kabisa.
Yeah, ukifanya ngoma na Diamond isipoenda labda yeah, lakini kwa upande wa promotion najua ipo vizuri, utashushiwa video kali.
Kutakuwa kuna mchawi hapo. Yes, promotion kiukweli anafanya poa. Yes.
Yeah. Na hata huyu Jay Melody baada ya kufanya kazi na Diamond Platnumz kwa Tanzania, mimi naona kama na uwezo sasa kufanya kazi na msanii yoyote yule, na msanii yeyote yule, kwa maana ya kwamba tayari ana kazi na msanii namba 1 Tanzania.
Na msanii yes kabisa. Tanzania wani.
So akienda kwa upande wowote ule kutaka kufanya kazi, approaching yake inakuwa ni rahisi kidogo tofauti na mwanzoni.
Ehe. Yes. Oh yeah.
Yeah. Wapo wasanii wanatamani kufanya kazi na Diamond lakini bado kwa hivi, kwa nini Diamond afanye collab na hao wasanii wengine?
So wapo, yes, wapo. Yeah, yes, wapo. Wakina nani?
Hizi A-list tunaona labda
Ah,
wapo kina Marioo.
labda watu wana sababu zao.
Kwani Marioo afanyi poa?
Marioo anafanya poa.
Kwa nini sasa Diamond collab fulani hivi la kinyama?
Yaani tutegemee, yani tulia kwao kati ya Diamond na Marioo. Labda unajua.
Na hiyo ni miongoni mwa collabs ambazo zinasubiriwa sana hapa Bongo. Kuona ukiacha ile ya Diamond na Alikiba, kuna hiyo hapo ya Diamond featuring Marioo.
Yes kabisa. Ya Marioo. Tusubiri tuone.
Tusubiri tuone, je.
Siku by the way, Marioo ana album yake inakuja, EP yake, so maybe
Yeah. Pengine tukasikia sauti ya Simba humo bana.
tukasikia sauti ya Simba humo ndani, sijui. So tusubiri tuone. So tusubiri pia tuone Ololufemi kama itaweza kuipiku.
Let's wait and see.
Itaweza kuipiku Enjoy au vipi?
Enjoy.
So kwa Bongo Bongo bana, mimi leo nimemaliza kihivyo. Tukienda break fupi, tukirudi Kizi ataleta zile story ambazo make headlines kule kwa upande wa mambele. Kuna nini? Habari ya Chris Brown kuweza kupigwa pini. Stay with us, don't go anywhere. Tunaenda break fupi. Hey, leo alafu tunarudi.
The Network.
Pisi kama piskali mpo wale warembo wa zamani na wale watanashati, hasa wale wanaopenda urembo wa nywele zao. Mwambie mwenzio amwambie mwenzie kwamba Zoazoa wana jambo lenu. Ndiyo, ni Grace Herbal Shampoo and Conditioner inayopendwa na watoto 2000 mpaka wazee, wa kike mpaka wa kiume. Unajiuliza siri iliyopo kwenye shampoo hii ni nini? Siri iliyopo kwenye shampoo hii ni kwamba inaondoa mba kwenye nywele Zako, inazuia nywele kukatika, inafanya nywele kuwa laini na kuvutia wakati wote, na siri kubwa ni kwamba inakuza nywele zako. Sikiliza nikwambie, baada ya kuosha nywele zako na Grace Herbal Shampoo, najua unajiuliza utatumia mafuta gani kwa ajili ya ulinzi wa nywele zako. Wala usihofu, Zoa Zoa tunayo mafuta ya Grace Avocado Hair and Body Gardener, mafuta bora kwa ajili ya ulinzi wa nywele zako pamoja na mwili wako. Bidhaa hizi zinapatikana kwenye maduka yote nchini au wasiliana nao kwa namba za simu zifuatazo: 0782 805 777 na 0758 999 993. Warembo wote na watanashati tunatumia Grace Herbal Shampoo and Conditioner na tunasema Zoa Zoa
Is the way to go. The Network.
Yes, and of course bana, tumerudi tena katika story ambazo zimefanya poa sana international kwa maana ya Mamtoni mbele mbele yao, na hapa bwana kupeleka mpaka kwa Chris Brown Breezy.
Yes, sir. Breezy.
Yes, ambapo aliingia headline baada ya kufanya sold out ya mapema kabisa ama kumaliza zile ticket zote baada ya kutangaza hii tour yake ambayo anatarajia kuifanya South Africa Disemba 14.
Oh yeah.
Sasa bana, hapo katikati kuna kitu kimetokea nchini South Africa, kwa sababu tunajua Breezy ni msanii mkubwa sana, lakini pia vitu vingi amevifanya.
Oh yeah.
Sasa baada ya hiyo performance yake ambayo anaitarajia kuifanya, kuna vitu kadhaa ambavyo vimejitokeza ili kuweza kuzuia kile ambacho Chris Brown anakiendeleza.
We. Kwamba tena show isi wanataka kuleta namna gani vipi? What?
Yes, bana, shirika la kutetea wanawake na haki zao nchini South Africa ambalo linaitwa Women for Change.
Women for Change.
Yeah, Women for Change. Hili ni shirika ambalo linasimamia haki na masuala mazima ya wanawake kule nchini South Africa.
Ya wanawake.
Sasa bana, limejitokeza na kuweza kuzuia kile Chris Brown ambacho anakiendeleza, kwa maana ya kwamba kuna show ambayo inatarajiwa kufanyika South Africa. Hii ni tour Chris Brown ambayo anaifanya. Sasa kutokana na issue za unyanyasaji kwa wanawake ambazo zimemkuta Chris Brown, na hapa ni kurudisha mpaka mwaka 2009.
Yes.
Kuna kisa kimoja ambacho alikifanya kumpiga Rihanna aliyekuwa mpenzi wake ama ex girlfriend wake way back.
We? Hii yani tunarudi nyuma kwamba South Africa wameamua kuchukua hiyo sababu ya Breezy, ugomvi wa Breezy na Rihanna kipindi kile mpaka akapelekwa jela, ndo wamzuie show yake isifanyike.
Na Rihanna. It's opportunity. Yeah.
Yo. Mbona kama wameenda nyuma sana.
Wena,
Watu wanahifadhi vitu.
watu wanahifadhi vitu sana.
Yes, ni kitu yes, ehe.
Yeah, definitely watu wanahifadhi vitu sana. So kumekuwa na malalamiko kama hayo ambayo yanamkumba Chris Brown, lakini pia tunaona watu 28,000 wamejitokeza kuweza kudhibiti hicho kitu ambacho kinaendelea, kwa maana ya kwamba kustop hiyo show, kwa maana ya kwamba hawako radhi kumruhusu mtu ambaye anahusika na unyanyasaji wa wanawake.
Yeah. Na unyanyasaji na niliona kuna moja kati walisema kwamba endapo Breezy akifanya show hiyo South Africa itasababisha kuwanyong'onyeza pia wale wanawake.
Watu wa haki za wanawake na wanawake.
Wanawake pia ambao wamewahi kufanyiwa unyanyasaji wa kijinsia. Sasa sijui hiyo inakakaje, lakini
Hiyo bana imekaa hivyo ilivyokaa, lakini pia Chris Brown hajawa mnyonge.
ehe,
Baada ya kuona haya mambo yote yanaendelea, akarudi katika ukurasa wake wa Instagram.
Instagram
Yeah, ambapo akaposti akashare picha ambayo amevaa koti, alafu
la bendera, sura yake imetapakaa.
inapita hapo picha hiyo katika screen yako.
Yes, sura yake imetapakaa bendera ya South Africa kwamba I'm coming no matter what.
Alafu chini akasindikizia na caption ambayo inasema let's stepping.
I'm stepping in. I'm stepping in.
I'm stepping.
Oh yeah?
Yeah, ambapo David mshikaji wake wa karibu sana na Chris Brown, kila mmoja anafahamu.
So yes.
Yeah.
Ni amefanya naye kazi pia.
Naye amefanya naye kazi pia, naye akashusha comment pale bana. Akasema we out.
Outside. Outside.
Out.
Kwamba hawezi kutuzuia, lakini hii ni habari moja ambayo wakisimama kiukweli, sijui imekakaaje kwenye masuala ya sheria na yeye nani Chris Brown kuweza kupata kibali cha kufanya show South Africa, lakini kumnyanyasa mwanamke ni kitu ambacho kibaya sana.
Yeah. Yeah, kitu kibaya, sio kizuri actually.
So Wakisimama issue ikisimama kidete, huenda hii show isiperform, isifanyike.
Hataweza kuperform. Hii show isifanyike kwa sababu sio wao tu wanawake wa South Africa.
So
Hii inamaanisha wanaungana na wanawake wa duniani kote ambao wanapinga hivyo vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwa wanawake.
Kote kabisa kabisa kabisa.
So endapo ikitokea Chris Brown ameweza kufanya hiyo show, basi itaonekana kwamba hayo mashirika ambayo yanadeal na hivyo vitu vya unyanyasaji, violence, hayafanyi kitu chochote.
Hayafanyi chochote. Yes, so tusubiri tuone kama Chris Brown yeye ameweza kutuwekea kwamba yo, I'm coming.
Breezy baada ya kushare hiyo naniliu hiyo amekula hela nini ya show? Maybe tunaongea hapa chakula advance.
Ah. Alafu anaona akiaisha mchongo itakuwa namna gani vipi? No, Breezy ni msanii mkubwa. So lazima atafika by the way, so tusubiri tuone nini kitaendelea juu ya issue hapa, kwa sababu tuna mwezi mmoja mbele. You know, December, kuna November alafu December.
December.
Tuone je, haki ili shirika la wanawake litashinda ama Breezy atashinda.
Atakuja kuperform.
Ehe, kwa
Hivi sorry. Hivi ingetokea sasa Breezy amekuja Bongo. Wangeweza kuzuia show ya Breezy isifanyike kwa sababu ya hivyo?
Ah, wewe, nani anataka kukosa performance gani?
Unasema?
Nani anataka?
Kwa hiyo unataka uniambie Bongo angekuja, angefanya show, angeondoka.
Yes, angefanya show. Yes, angefanya show, asingeweza kuzuia, lakini kwa hapa Bongo kusema wakasimama kabisa like sisi shirika la kutetea haki za wanawake hatutaki Chris Brown afike hapa.
Asingeweza kuzuiwa. Au watu wasingejitokeza kutokana na hizo. Bongo hawezi. Wana perform bana, anakuja na perform Breezy.
Eti kwa hapa Bongo tutashindwa? Hivi shirika letu pale likisimama wanawake kupambana kusema kwamba huyu mwana alizingua, Rihanna kusababisha nini mambo ya kijinsia, na sisi sasa hatutaki, tunasimama hatutaki Chris Brown hapa. Mashabiki wa Chris Brown hivi wenyewe mtajisikiaje? Kwa hapa Bongo inawezekana kweli kufanyika kitu kama hicho?
Hajawahi kufika Breezy Bongo. Chris hajawahi kufika, Chris Brown hajawahi kufika Tanzania.
Ndio, hajawahi kufika Tanzania.
Ameishia Kenya tu hapo.
Yes, Kenya na hiyo South Africa. Lakini mimi na imani show itaenda.
Of course, of course.
Itafanyika, wataongea ndio watapigana, lakini hopefully kitafanyika au vipi?
Of course.
Yeah.
Yeah, bana mimi nimemaliza kwa upande wa international story.
Oh yeah.
Hiyo ndio story ambayo nimekuwa nayo hapo mezani ambapo nimekusogezea mtu mzima Breezy.
Oh yeah.
Ehe.
So big shout kwako.
Yeah, shout out to you.
Shout out mwanangu sana. Shout out kwa Kizi, umeweza kuelewa ni nini hasa kiliendelea kuhusiana na mchongo huu hapo wa Chris Brown, lakini pia shout out kwako wewe ambaye uliweza kuwa nasi kuanzia time ya saa 7 kamili mpaka time hii hapa. Umetisha sana mwanangu, kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia kama kuna mwanao yote ambaye afahamu kama kuna show kali ambao unaweza kupata zile stories zote ambazo make headlines ni hapa hapa, mwambie kwamba The Network ya Top Plus TV ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata zile stories zote ambazo make headlines kwa Bongo, lakini pia nje ya Bongo, au vipi?
Yeah.
Hicho girl Nika Third na alikuwa na Kizi hapa. Sisi ndio tuna sign out kiivo, lakini pia big shout out kwake Prince Cohen akaweza kusababisha sisi tuweze kushine na kuonekana fresh kinyamwezi humu ndani, au vipi?
We are about to go. Yeah, bana noma sana, noma na nusu kwa sababu kila siku ambapo unatuona hapa kupitia The Network TV, The Network kupitia Top Plus TV, kuna mwana mmoja ambaye anasababisha michongo yote, ndo anatafuta hizo international stories, local stories, anatusogezea mwenetu kumitaga utoso wa kitaa, super duper producer.
Oh yeah. Yeah. Yes sir. Oh yeah. Utosa kita. Bwana, big shout kwake Vampire B20 pia kusababisha mchongo huu hapa, you know? Au vipi? So sisi tuna sign out kiivo, tutaonana tena kesho hapa hapa Top Plus TV. Bye bye for now.
The Network.